Nikashangaa sana. Nikamuuliza yule mama, kwa nini inakuwa hivyo? Yule mama akaniambia, wewe sio mwanaume wa kawaida tena. Wewe ni mwanaume wa kipekee. Hizo zote ni tunu ambazo wakubwa wa ngome ya Biti Nyembe wamekutunukia. Nikawa nipo kimya, natembea na yule mama huku najiambia, sasa kama itakuwa hivyo, sinatakiwa kuwa makini sana, nisiangaliane na wanawake machoni, sababu nimeambiwa nikifanya tendo na mwanamke hatotamani mwanaume mwingine yoyote yule. Halafu naambiwa nikiangaliana machoni na mwanamke atanipenda kimapenzi. Mbona kama ni mambo magumu na ya ajabu. Yule mama akaniambia, nenda ukaishi kwa amani, kwa sababu mkeo kuanzia leo hii ukishiriki naye tendo tu, basi umeshajihakikishia kinga. Mkeo hatokusaliti hata iweje maishani mwenu. Nikamwambia yule mama, bado haya yote kwangu hayana faida. Yule mama akaniambia, kujua mwanamke yoyote aliyetoka kufanya tendo la ndoa, kujua mwanamke yoyote aliyewahi kurudishiwa usichana na Biti Nyembe, kuwa na ladha ya kipekee na ya ajabu ya tendo la ndoa na kupendwa kimapenzi na mwanamke yoyote atakaye kuangalia machoni, huoni faida yake? Mbona hili ni hitaji la kila mwanaume? Inakuwaje kwako usione faida? Nikamwambia hakuna faida yoyote. Halafu nikamuuliza, uliniambia kuwa nikikutana na mwanamke aliyerudishiwa usichana na Biti Nyembe mwili wangu utasisimka. Sasa vipi nikikutana na mwanamke aliyetoka kufanya tendo la ndoa? Nitajuaje? Yule mama akacheka. Kisha akaniambia, kwani imekuwaje? Biti Nyembe hajakupa maelekezo yote hayo na wewe ni mshulwe? Nikamwambia alinipa maelekezo, lakini haya ninayokuuliza hajaniambia. Yule mama akaniambia, ukikutana na mwanamke aliyetoka kufanya tendo la ndoa utabanwa na haja kubwa ghafla. Nikamuuliza, nitaitofautishaje haja kubwa ya kawaida na haja kubwa ya kukutana na mwanamke aliyetoka kufanya tendo? Yule mama akaniambia, ukikutana na mwanamke aliyetoka kufanya tendo la ndoa utabanwa na haja kubwa ghafla sana, halafu utakuwa unahisi nywele zako za kichwa zinakusimama. Nikaguna. Yule mama akaniambia, hii ni tunu kubwa sana, umetunukiwa. Nikabaki kimya tu. Basi tukatembea hatua kadhaa, yule mama akasimama ghafla na mimi nikasimama. Nikamuuliza vipi? Akaniambia, mimi nitaishia hapa, nikutakie safari njema. Nikamwambia asante. Kurudi kule stendi sinashuka na hii njia tu. Yule mama akaniambia, shuka moja kwa moja na hiyo njia, stendi ni hapo chini tu, wala sio mbali. Nikamwambia sawa, nashukuru. Yule mama akageuka akaondoka zake, na mimi nikawa nashuka kuelekea Kisiju stendi. Nikawa natembea huku moyoni najiambia, ndio kwanza hata siku 10 kwenye ndoa sijafikisha, nimeshalala nje bila taarifa yoyote ile kwa mke wangu, sijui nikirudi itakuwaje. Nikajiambia, lakini yule mama ameniambia hakuna shida yoyote ile. Basi nikawa natembea mwendo wa haraka kushuka Kisiju stendi. Nikatembea mpaka nikaanza kuzikuta nyumba za pale Kisiju Center. Nikatembea nikafika sehemu nikamwona mwanamke anatoka kwenye nyumba ya wageni. Ghafla nikajihisi kubanwa na haja kubwa, huku nywele zangu za kichwa zote zikisisimka.
Nikajiambia du, kwa hiyo hapa maana yake huyu mwanamke ametoka kufanya tendo la ndoa. Nikajiambia da, mambo mengine bwana. Sasa hili jambo mimi linanisaidia nini? Nikishajua kama hivi ndio nini sasa? Kuna faida gani ya mimi kujua mambo ya watu? Basi nikapiga hatua mpaka nikafika pale kwenye kijiwe cha bodaboda. Nikamwona yule bodaboda niliyekuwa namuuliza kuhusu mambo ya Biti Nyembe. Tukasalimiana. Akaniuliza vipi, alikuitia nini Biti Nyembe? Nikamwambia vitu vya kawaida tu, si unajua ni mwiko kuelezea uliozungumza na Biti Nyembe. Jamaa akaniambia sawa. Nikamwambia acha mimi nirudi nyumbani, maana tangu jana. Jamaa akaniambia sawa. Basi nikasogea stendi, nikapanda basi kuelekea nyumbani. Nikiwa njiani akapanda mama mmoja mtu mzima sana ambaye kiumri ni mkubwa kuliko hata mama yangu. Alipopanda tu mwili ukanisisimka. Nikageuka kumwangalia vizuri huku nikijiambia du, mpaka huyu mama naye alipita kwa Biti Nyembe. Nikajiambia yani hichi nilichotoka kupewa huko kwa Biti Nyembe ni umbea tu wa kujua mambo ya watu, hakuna faida nyingine yoyote ile. Tukaendelea na safari, tukawa tunakaribia kufika. Tukawa tupo vituo kama vinne kabla ya kituo cha mwisho wa gari. Akapanda binti mdogo, mwanafunzi wa shule ya msingi. Alipopanda tu, ghafla nikahisi kubanwa na haja kubwa, na nikahisi nywele zangu za kichwa zote zinasisimka na kusimama. Nikawa namwangalia yule binti mara mbili mbili. Alikuwa ni binti mdogo sana, yani kati ya miaka 12 14 hivi. Nikawa namwangalia simmalizi. Nikajiambia yani kibinti kidogo hivi kimetoka kufanya tendo la ndoa, tena na sare za shule kabisa. Nikatamani sana nimhoji yule mtoto, kumuuliza ametoka wapi, lakini nikaona ngoja tu nimuache nisimuulize. Basi tukaendelea na safari mpaka tukafika mwisho wa lile gari, Mbagala rangi tatu. Kufika watu wote tukashuka. Mimi nikawa natembea kuelekea zilipo bodaboda ili nikachukue nielekee nyumbani kwangu. Lakini wakati natembea nilikuwa napishana na watu wengi, nikawa najihisi hali za kusisimkwa mwili na kubanwa na haja kubwa, huku nywele zangu zikisimama. Nilikuwa nikijisikia vile kila baada ya kupishana na wanawake wawili watatu, nahisi kubanwa na haja na nywele zinakuwa zinanisimama. Nikajiambia ina maana watu wote hawa wametoka kufanya tendo la ndoa, yaani watu ndio wanapenda ngono kiasi hiki. Nilitembea mpaka ikafikia hatua nikasimama. Nikajiambia itabidi nisiwe napita maeneo ya msongamano mkubwa wa watu kama hivi, maana hii hali ya kubanwa na haja kubwa mwisho tumbo litaniuma sasa. Nikaendelea kutembea, nikatembea mpaka zilipo bodaboda. Nilipofika zilipo boda, nikachukua boda kuelekea nyumbani kwangu. Tukaenda mpaka nikafika nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu nje, nikajiambia sasa nikiingia humu ndani mke wangu akiniuliza nilipokuwa itakuwaje? Nikajiambia lakini yule mama alisema mshulwe hainuliwi sauti na mwanamke, acha niingie tu nitajua huko huko ndani. Nikapiga hatua nikausogelea mlango, nikagonga mlango, kimya. Gonga tena, kimya. Ita, Kimya. Nikajiambia ina maana na yeye atakuwa ametoka au ndio ameenda kunitafuta au ni vipi? Nikajiambia au amelala hanisikii. Nikagonga tena mlango. Nikawa nagonga mlango huku naita, mke wangu, mke wangu. Kimya. Nikajiuliza sasa atakuwa wapi huyu? Nikajiambia ngoja nimpigie simu. Wakati najiambia vile tu, nikasikia sauti ya jirani yangu akiongelea dirishani akisema wenyewe hawapo. Nikamjibu ni mimi Maliki. Akaniambia, oh, kumbe wewe kaka, wifi hajarudi tangu mlivyoondoka jana. Nikashtuka, ikabidi nizuge. Nikamwambia yule jirani yangu kumbe bado hajafika tu, yeye alitangulia kurudi huku. Yule jirani yangu akaniambia, oh, basi atakuwa hajafika bado. Nikajiambia itakuwa anahangaika kunitafuta nini. Wakati namalizia kujiambia vile tu, nikasikia sauti ya hatua za miguu. Kugeuka nikamuona mke wangu. Aliponiona tu akaniuliza, mume wangu, ulikuwa wapi? Umenifanya nahangaika usiku kucha kukutafuta. Simu yako haipatikani, hakuna taarifa yoyote, nahangaika kukutafuta tu. Nimeenda mpaka nyumbani kwenu, nikatoka nikaenda kwa mama, kote haupo na wala hawana taarifa zozote kuhusu wewe. Yaani umenifanya nikawa na hofu usiku kucha. Usifanye hivyo tena mume wangu, utaniua kwa presha. Mke wangu alipomaliza kusema maneno yale, nikawa namuangalia tu, nashindwa cha kumjibu wala cha kumuuliza wala cha kumfanya, sababu alipotokea tu na kuanza kuongea, mimi ghafla nikabanwa na haja kubwa, huku nywele zangu zote zikiwa zimenisimama. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.